Unajua maandamano ni mzuri tena ni mbaya, Mr. Speaker. Wakati tulikuwa tunaenda hapa maandamano, Raila alituletea maandamano na Raila ndiye alionyesha watu maandamano. Ndio kwa sababu sasa hata mtu nimesikia watu wengine wakisema hapa ati mwenye alikuwa anafanya watu wakienda maandamano Raila Amolo Odinga peke yake. Tuliona hapa Gen Z kutoka kwenda maandamano. Gen Z hakuna mwenye aliwaambia waende maandamano. Walitoka kuangalia vitu zilizokuwa zinasumbua Kenya ndio wakaenda wakafaitia. Na saa hii kama unajua maisha inakufinya, utaenda tu mwenyewe maandamano. Mr. Speaker, hatuwezi danganyana hapa. Mimi naambia hapa for free. Hata aliongea hapa lakini hata juu kitu alikuwa anaongea. Mafuta ikipanda, wacha nikuambie, ile maziwa ulikuwa unanunua 50 bob, utapata ni 50 bob. Ile mkate ni 60 bob, utapata ni 60 bob. Hata ile fare ulikuwa unaenda nayo Western 1500, utapata imepanda. Ndio kwa sababu watu wameamua bado na waumie. Tafadhali waende kwa barabara. William Samoei penye alisikia viongozi wengine wakianza kuongea pia bunge, unajua hapa hizi bunge zote penye watu wanaongea, watu wanachukuanga maoni za watu. Ruto ameona ground ni mbaya, ndio kwa sababu jana aliona ground ni mbaya, akaamka asubuhi akapunguza ikarudi 30 bob, lakini hiyo 30 bob hakuna kitu amefanya, kwa sababu mimi kutoka nizaliwa hapa Kenya sijawahi sikia mafuta imepanda 40 bob or 20 bob, inakuanga 2 bob, 3 bob, 4 bob. Mr. Speaker, mtu amesema hapa ati wakati wa uhuru watu walikuwa wanapanga line. Ati sasa mafuta ni mingi kwa sababu mafuta imepanda. Mafuta inaweza kuwaje mingi na uende pange uongeze bei? Sinafikiria kama uko na chakula kuna haja uende ununue chakula kingine. Sasa huyu mtu ni kama tumii common sense. William Samoei Ruto na watu wake wana agenda ya Wakenya. Wao watu wako na propaganda ya shilingi 2 hapo nakuja kutudanganya. Hakuna venye mafuta inaweza kuwa Kenya tena wapandishe mafuta. Which means William Samoei Ruto kwa hii mafuta kuna venye pia amesangwenya akirudisha mapesa yake. Na niliwaambia hapa jana, William Samoei Ruto siku zake zimebaki kidogo kukaa kwa ofisi, ndio kwa sababu yeye anaongeza vitu, yeye anaiba kiendanga. William Samoei Ruto hana agenda. Na William Samoei Ruto kutaka kujua William Samoei Ruto ni muoga. Wale Gen Z walitishia William Samoei Ruto alikuwa anakimbia tena anawaambia Gachagua deal na hao watu, yeye amebaki. Na kuambia William Samoei Ruto ataenda nyumbani kama hujui. Raila Amolo Odinga alikuwa anasaidia William Samoei Ruto. Nikiongea kwa mambo ya nini? Ya hii mambo ya wamesema sijui ODM. Ati huyu jamaa Mombasa amesema ati ODM na ODM bado ni marafiki. Na kuambia ile ni vipindi. Wanataka kuona, unajua Jaluo walikuwa wanaanza kuanza kugawana. Hata jana usikie watu walikuwa wanapiga hapo content. Wale mabig fish wa two term walikuwa wanapiga content wanataka kurudi kwa, lakini nilipigia wadosi wetu kuambia hao watu wasijaribu kuja hapa. Wao ni wezi. Wao ni masangweni. Kama unajua ni mtu wa two term, kaa kwa two term yako. Kwa sababu sisi tumeng'ang'ana na hii mkutano tukienda saa hii ndio mnataka kukuja. Kaeni huko na kina Gladys Wanga na kina Oburu. Ndio mnataka power. Ni mbaya. Kaeni tu huko. Mr. Speaker, nilikuambia hapo for free. Oburu alisema kitu hawezi fanya, hawezi rudisha pesa. Hiyo naye arudishi. Kwa sababu yeye hakuna kitu anataka tena kwa maisha yake. Yeye ni kula tu pesa alikula alisangoja kwa Ruto, amesema Gladys ndio arudishe pesa na Junet. Na mimi niliambia Ruto, mimi mwenye uwe kwanza, ni ile Sangwenya wasona. Piga risasi kwanza kufe. Kisha kufa. Huyo jamaa amemaliza Nyanza. Tena ndiye amekuja kuuza ODM ya Raila Amolo Odinga. Mimi nataka niambie bwana, ni kitu ya aibu sana upate Luo Nyanza, chama ya UDA, chama ya Masangwenya, chama ya Makatesh, chama ya wezi, chama ya uwaji naenda kutawala Luo Nyanza. Hiyo ni mambo ya ujinga ya hali ya juu. Bwana, hivi kati kitu ya aibu. Hakuna siku ya Raila Amolo Odinga Luo Nyanza nilishaisikia chama yote imeenda kutawala huko. Hiyo wabunge wa Jaluo mkikubali, nyinyi ni watu ni mama zenu walikuja na nyinyi mrudi kwenu. Nyinyi sio Wajaluo real. Mjaluo real hawezi kubali chama ingine kuja tawala Luo Nyanza. Ni kama vile unaweza peleka Jubilee ODM yetu tawala Mount Kenya. Hiyo ni ndoto ya asubuhi. Hakuna, tusidanganyane hapa. Kama mnajua mlichukua pesa ya William Samoei, mrudishie pesa yenu, ODM ibaki venye libaki. Na Sifuna na kina James Orengo waliona hii maneno, mkasema wale watu ni makatels. Nyinyi sasa ndio makatels wakubwa sana. Na Gladys Wanga, acha nikuambie, wewe ni mgavana wangu, lakini punguza wizi na usangwenya. Punguza. Wacha kufungua tumbo sana, wewe ni mama. Wewe ndio umeleta hizo shida zote ukitishia watu wengine. Nataka nikuambie Gladys Wanga, beba hii mzigo peke yako. Mama unalia, rudisha pesa au usiporudisha wewe tunakuweka kwa sanduku ukiendanga. Unafuata baba wewe. Hiyo wizi yako. Unafuata baba. Asanteni.
Jina naitwa Alice.
Mimi ndio women rep hapo wa Jacaranda.
Umeona?
Mimi niko katikati ya hawa watu, ya katikati ya Ruto hapa. Nataka niambie Ruto hivi. Ruto, unaharibu maneno na nilikuwa nakupenda. Unataka tu aanze roho yangu ianze kukasirika. Bure tu. Roho yangu itakasirika tu bure. Ruto, vitu yenye umeanza, unajua mimi sitafurahia. Juu mimi leo naendanga hapa na 20 bob. Leo nimeenda na 40 bob. Kurudi nimerudi na 30 bob. Sasa sijui unapandisha ama unashukisha tena. Hapo ndio nashindwa na mambo zako. William Ruto, ulikuwa unaenda vizuri. Lakini sasa mahali naona tunaelekea, unataka kuanza roho yangu ianze kukasirika, ianze kuchafuka. Na mimi nakwambia hivi, ukitaka wananchi wote wakuja hapa State House, tukuja tu sasa, tutakuja sasa vizuri, maandamano tutalete. Hebu shukisha mafuta haraka bwana. Unajua mafuta ikianza hivi chakula itaanza. Na mimi mwenye sina bwana, sina mtetezi, wewe unataka sasa mimi niende kununua unga pesa ngapi? Sasa unaanzia mafuta. Unataka niende kununua unga pesa ngapi? Unataka ninunue sukari pesa ngapi? Ruto, usinikasirishe. Unajua nilikuwa naona Jijiji akiongea nafikiri ni mchezo, kumbe Jijiji akisema, kumbe tuko na pasta. Tuko na pasta anaona maneno. Tuko na pasta anaona maneno. Sasa wewe Ruto, badilisha maneno, kama sivyo utatoka asubuhi na mapema. Ambia Gladys Wanga awache kulia, akurudishie pesa utupatie sisi tukule. Asilete na mchezo yake hapa. Tutakasirika na nyinyi sana. Tutakasirika vibaya sana. Naambia hivi Ruto, fanya juu na chini mafuta ishuke. Kama tujaenda maana, unajua ukisema tu mwe tumetoka. Hatutabembeleza. Unajua sasa yote nilikuwa natembea nikirokota mawe. Ujue tu namna hiyo, mawe iko huko. Na wewe Gladys Wanga, mimi mambo ya kulia, mimi sitaki nikubembeleze. Rudisha pesa bwana. Kama ulikula mimi huko nipatia na siwezi kukusaidia. Rudisha pesa. William Samoei Ruto, chukua hiyo pesa. Hatutaki mchezo. Kama ni maandamano, mnataka kuona maandamano. Mambo ya kusema ati sijui wa nini wa nini. Unajua Ruto ameanza hivi. Unga itapanda, kila kitu itapanda. Sisi wamama wenye hatuna mabwana, tutaenda wapi? Sasa hiyo unaenda unaambia bwana ni bai, anakwambia lete. Sasa mimi kama saa hii always sina. Mimi naenda kuchukua hiyo mattress naweka huko chini. Unaona ni vizuri kweli? Ruto wewe, acha hiyo maneno, acha hiyo maneno ya mafuta, shukisha haraka sana. Kama hujafika huko State House, tutaletana na wewe vibaya sana. Nilikuwa nakupenda lakini nataka roho yangu ikasirike. Nitakasirika na sitaki mchezo.
Ulipeleka bwana wapi?
Bijiji, fanya kazi na nakuona hivi na kumulika.
Ulipeleka bwana wapi? Bwana alienda wapi?